Sema neno ya baraka kwa hii mkutano yetu ya siku 2 ya ukina mama, na watakuwa wameikala baadaye. Mama mchungaji atakuwa amekaribisha wengine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Wamama mupo? Amen, amen. Hakuna mama pasipo baba, si ndio? Lakini wamama muna neema ya kipekee, mmemzaa Yesu, mnatuzalia watoto, mnatufanyia vitu vya maajabu. Kwa hiyo shangilia kwa neema ambapo Mungu ametia ndani yenu. Kwa hiyo tuna neno moja tu, tunasema ya kwamba unajua Reverend Accent mimi nampenda sana sana, amen sana. Na siku makanisa itaungana, mimi na yeye tutaungana, tutakuwa amen, sababu anajua kitu moja, unapomwalika anafika. Amen. Najua nitumu hata na mimi nije sasa nina deni ambapo inabidi niende kulipa. Sasa kwa neema ambapo Kristo ametupatia, tunataka mkutano huyu uwe mkutano wa kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, mtakapotoka mahali hapa, mkuwe mumepata mbegu nzuri, ambapo kila mtu ambapo akikuja katika mkutano, iwe makanisa zenu, iwe mafamilia yenu, tusome kitu fulani ambapo imetoka katika mkutano huu. Kwa hiyo Mungu abariki mkutano huu, Mungu aonekane katika mkutano huu. Tunaomba Roho Mtakatifu afanye kazi katika mkutano huu, ndiyo mkutano wa disruption ambapo itakuwa na tofauti kubwa. Baba ambapo anajaa neema, Baba ambapo anajaa baraka, Baba ambapo anajaa ufungulivu. Tunapenda tuone mkutano huyu iwe mkutano wa ishara, miujiza na utukufu wa Mungu uonekane mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Kwa hiyo tunamwachia mama Pastor Kindu, karibu karibu.
Unapokubali Yesu Kristo, unapoamini Yesu Kristo, hauko tena chini ya sheria, unaanza hesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wamama tuko tunauliza, je, wamama tuko tunahesabiwa haki sisi ambao tayari tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Eske tunahesabiwa haki ambayo wametupatia, ambayo tumeandaliwa na Yesu Kristo alipokubali mateso, alipokubali kupeleka laana zote ambazo tulikuwa tulizipata, akazipeleka yeye na akaleta kutufanya tuwe wenye haki. Eske zile haki tuko tunaziishi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa wakati walikuwa wanasoma, tulisikia mahali wanasema ase hii haki inahakikishwa na ahadi ambayo Mungu aliipatia Abrahamu. Papa mahali tusomea, sijui kama unaweza tusomea tena pale ku 29 Wagalatia 3, usome tu 29 pale tuliishia.
29.
Ndio.
29 anasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa.
Aseme na kama ninyi ni Wakristo, wa mama tuko Wakristo, tuko Wakristo, tumemwamini Yesu. Aseme na kama ninyi ni Wakristo, mumekuwa warithi wa ahadi ya Abrahamu. Na hii ahadi ya Abrahamu ni ahadi gani? Papa, tukamatie Mwanzo. Mwanzo 15 mstari wake wa 18 inatuambia ahadi za Abrahamu ambazo sisi nasi kila ambaye amesha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, manake na yeye ni murithi katika ahadi za Abrahamu.
Mwanzo 15:18 anasema, Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aseme uzao wako nimewapa nchi, kuanzia mto alitajaka mito hii mji, hii nchi ambayo unaishi ni urithi wako mama. Mungu ametupa urithi, alipatia Abrahamu ahadi na akasema uzao wako ni warithi wa nchi. Na hapa wanatuambia kila aliyempokea Yesu Kristo, si ndio Mkristo? Kila Mkristo ni murithi wa ahadi za Abrahamu. Kama na wewe uko Mkristo, jua tangu leo kwamba uko murithi katika ahadi ambazo Mungu alifanyaka na Abrahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutajiuliza sasa, haki za akina mama ni gani? Haki za akina mama ni zipi? Kwa maana hata maandiko, hata Biblia, hata kweli, juu haki tulisema ni kweli. Sheria yenye tuko tunatembea nayo iko ndani, angalia vitu vimoja vimoja vya kurekebisha ili nao waanze kuingia mkweli. Hapa tuko na haki za wamama na tutaangalia, tuangalie mwa hizi haki nitataja za wamama, haki gani zinakuwa naheshimiwa na haki gani haziheshimiwi, zenye wamama wanaishi na zenye wamama hawaishi, na tutajua ni juu ya nini hawaziishi. Juu ya nini ni haki ya mama lakini haiishi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na haki. Ase mtu au mwanamke ana haki ya kuishi. Eske mwanamke anaishi? Mwanamke ana haki ya kuishi. Mwanamke anaishi? Ndiyo, kwa sababu ingikuwa se mwanamke aishi, mama tu akataenda ku maternite kuzaa, banasikia alizala fie na kule kule banamalizi. Lakini mwanamke iko naishi, anazaliwa, anakomala, anafanyiziwa mapashwa sawa sawa na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ile haki inaheshimiwa, sivyo? Inaheshimiwa. Zamani njo na hata zamani walikuwa wanaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke ana uhuru kwa kila kinyume na sheria na kila unyanyasaji na kila kubaguliwa. Ase mwanamke ana uhuru kila kinyume na sheria. Maki kama sheria inatia kitu hiki ni cha mtu, na kisha mwanamke yeye banamubeba kinyume na ile sheria. Ase mwanamke ana uhuru wa kutembea sawasawa na sheria za nchi. Nchi ikisema mtu anapashwa kusoma, manake na mwanamke anapashwa kusoma. Nchi ikisema mtu anapashwa kula, manake na mwanamke anapashwa kula. Manake hapashwi kamatiwa kinyume na sheria. Ile sheria inatiliwa kwa mtu ni kwa mwanaume na kwa mwanamke pamoja, sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme pakikuwa mambo ya unyanyasaji, manake pale haki ya mwanamke haiheshimiki tena. Hapa mwanamke anakuwa na haki ya afya bora kimwili na kiakili. Eske wanawake wana haki? Hii haki inatimilikaka? Tuko na afya bora kimwili na kiakili? Ndio, ndio.
Ndiyo kabisa.
Ukiangalia wamama wanapendeza humu, ni afya, afya bora.
Wanavala vizuri, wanakula vizuri, afya yao
Ndio, hii haki inaheshimilika.
na wengine wanaanza ongezeana damu.
Mwanamke ana haki ya kusoma. Eske Wanawake wako wanasoma? Ndio, zamani njo walikuwa wanatenga wanawake kuwasomesha, lakini kwa sasa na mwanamke na mwanaume wote ni mstari ya mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke ana haki ya kuchagua viongozi. Hii wakati tunafanyaka vote, eske wanawake humu mnaendaka vote? Tunaendaka, lakini hapa nako pangali ka point juu kwa kutanisha mama muolewaji. Bwana akikuwa tu na kandida wake mwenyewe ana pointe, unaanza sikia mnyumba yote, kama ukuchagula ule usirudilie humu. Silingali linakuwa manake ile haki ya kuvote bangali wanatunyanyasa kwayo, hatuyakuwa nayo kusampusa, bangali wanatunyanyasa kwayo juu bangali natupangie.
Inakuwa
Mimi nasema hivi, si mimi ndio baba wa nyumba, nasema hivi, hii nyumba yangu yote tutavote fulani, kichwa cha nyumba kinasema. Sasa unakutanisha mama iko na haki naye ya kuvote mwenyewe anapenda. Sasa unakutanisha ile haki ingali inanyang'anyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama ana haki ya mali. Hapa sasa mama ana haki ya mali. Wanawake, mali, tukisema mali, mama ana haki ya mali. Tunaona kazi. Mwanamke ana haki ya salaire sawasawa na mwanaume. Zamani walikuwa wanaangaje watu, wanaangaje mwanamke na mwanaume kutitre hii kuposte hii moya, lakini salaire haitakuwa sawasawa. Mwanaume anakuwa na salaire yenye iko yulu, mwanamke anakuwa na salaire yenye iko chini. Lakini kwa sasa avec sheria yenye iko natiliwa, bako wanaenda wanaameliore na salaire inakuwa sawa. Kwa mali, kwa ile ni ngambo ya mali, tuko ngambo ya mali. Urithi. Urithi si ni mali? Urithi wa mama. Eske haki yetu ya kurithi? Eske mama na haki ya kurithi? Eske inaheshimilikaka? Wa mama, haki ya kurithi inaheshimilikaka? Hapana. Urithi kwa wamama haiheshimilikaki. Kwa nini? Tulisema hivi, tutaangalia mwele mahaki ni gani yenye mpaka sasa iko na heshimilika, iko na timilika na yenye haifanyikaki, na ni juu ya nini haifanyikaki. Haki ya urithi. Urithi ni kitu ambacho kinaleta mama naye ajikute iko na pato, mama ajikute iko na mali. Lakini wamama na wenyewe washakaokoka na wapagani wangali wanatembelea asilia kungambo ya urithi. Na hapa maandiko hii asilia ndio ile torati wa baba, hii asilia yenye tungali tunatembelea mpaka sasa njo ile torati, njo ile sheria ya mababu. Sasa sisi ambao tuliamini Yesu Kristo, banatuambia kama tumehesabiwa haki kupitia imani ya kumwamini Yesu Kristo, na hatuko tena chini ya sheria. Lakini sasa Wakristo wangali naendelea kuishi chini ya sheria mpaka sasa, kwa hii kitu moja ya urithi. Mpaka sasa Wakristo wangali wanaishi chini ya sheria. Unasikia, oh, mama hakwaki na mali, mama akipata makuta ni za Bwana. Kama kumpatia Bwana, kominote yote inamwangalia, sosiete yote inamwangalia. Mama mkosa adabu, mama hakuadibishiwaka, mama hakufanyiziwaka hivi. Bana sau kama naye ana haki.
Amen. Iko kweli.
Sasa tulisema hii inaletwaka na nini? Tutasema kwanza wenyewe wanatumaka hii haki haiheshimilikaki, na Kisha tutakiaonesha madhara yake sasa. Juu madhara ndio inakuwa problem. Kitu tu kama kina madhara haiko tatizo, lakini madhara ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Eske kutokurithi ina tatizo kwa wamama wala la? Ina matatizo na ndio tutaongelea humu. Sasa hii wanani wanatuma mwanamke asirithi? Hapa maki kuko kitu kikubwa kwanza kenye kinatuma mwanamke asirithi, tulisema ni asili. Asili ingali na domine fasi yote, na mu makanisa na nje bale wenye hawayaokoka, asili ingali na gandamiza. Asili ingali na gandamiza na makanisa na watu wenye hawajamjua Yesu Kristo, wangali wote pamoja wanagandamizwa na asili. Sasa hii asili kwa kugandamiza wamama wenyewe wako wanachangia, tulisema kwanza ni asili, kisha wababa wanaipigia muhuri kwa ile asili, na mwenye shaokoka na mwenye hayaokoka angali napiga muhuri kwa ile asili, angali naweka torati iendelee kutumika na mumakanisa. Sasa ingine ambayo inafanya hii kutokurithi ipate nguvu ni wamama. Taniuliza jua nini wamama? Haki ya wamama njo inanyanyasika kwa kurithi, lakini wamama nao wanachangia sana kwa hii haki kutokuheshimika. Wamama wanachangia namna gani? Kutokujiamini, kutokujikubali. Unaweza ona mwanamke sai anasema pana, na mimi kuko fasi nishakasoma sheria, kwa sababu msheria ya nchi ya Kongo inaruhusu mwanamke kurithi. Sheria ya nchi ya Kongo niko na code de la famille na maarticle yenye naruhusu mwanamke kurithi, lakini ile sheria banaifinikaka, habaioneshaki, habaitiaki mbele, lakini iko mvitabu, iko tu vitabu inalala mule, lakini haitumiki kazi. Sasa mwanamke anachangia kwa kutokujiamini. Hata unakutanisha huko mtu ambaye anaweza kuwa tayari ashakajua ile sheria kwamba nchi yetu inakubali urithi wa mwanamke, na anasema hata mimi sitaitika, na mimi nataka réclamer droit yangu, kwa sababu ni droit, haki. Panakuwa urithi itafanyika katika jamaa, mwanamke anasema la, na mimi najua kama ni murithi wa hili jamaa, napaswa kusimama nirithi pamoja na warithi wa jamaa. Lakini yule mwanamke akishasimama tu, utasikia wengine mwanamke ye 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 ye, ona sole mkosa adabu. Pengine mwanamke njo banamusema olie bamusutenir, olie bamuunge mkono, bonjo wanakuwa wa kwanza kucritiquer, bonjo wanakuwa wa kwanza kupeleka mahabari, amekuwa mkosa adabu, hakushauriwaka na wazazi wake, hakufanyiziwaka hiki na hiki. Unakutanisha yule ambaye alikuwa anataka kusimama anaregea, hakupata msaada. Sasa sisi wamama tunapojua, na ile inakuwaka ya mingi kutokujua, kwa sababu hata maandiko inatuambia aseme taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa.